Mgeni wetu rasmi, mkoa wetu wa Tabora umekuwa ni mkoa wa pili, si kwa maendeleo, si labda vijana wetu wamefaulu kwa ufaulu mzuri sana ama vipi, lakini mkoa wetu umekuwa ni mkoa wa pili kwa ushoga Tanzania. Hii inaumiza sana, na kiubinadamu na kiheshima, hili swala lilikuwa ni gumu sana kuliongea kiurahisi kama hivi ninavyoliongea.
Tunapozungumzia maadili ya mtoto, hatuwezi kuwaacha wazazi ambao ndio chanzo cha kupatikana mtoto ambaye anaweza kuwa na maadili mema au maadili mabaya. Kwa hiyo unapozungumzia maadili ya mtoto, huwezi kuacha kuangalia asili ya wale waliomleta mtoto huyo na kuangalia mambo mbalimbali kama vile kwanza, taratibu zilizofuatwa wakati wa kumtafuta na kumpata mtoto huyo. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Unapozungumzia maadili ya mtoto, huwezi kama utaangalia hovyo hovyo, unaweza ukajikuta umepamia na usende panapostahili, iwapo utashindwa kwanza kuangalia asili ya mtoto huyu amepatikanaje. Lazima uangalie asili ya wazazi wake waliomleta mtoto huyu. Usipoangalia hayo, utaleta shida kwa mzazi namba mbili ambaye ni mwalimu na taasisi za malezi na makuzi, lakini vile vile utamsababishia mzazi serikali afanye kazi kubwa ya kumuondoa kwenye asili ya wazazi wake, yaani baba na mama.
Ni jambo ambalo wazazi tulijisahau. Tulifika mahala tukawa tunawaangalia zaidi watoto wa kike, tukawasahau watoto wa kiume. Sana janga hilo ni kubwa kwa sababu watoto wa kiume sasa hivi wameharibika zaidi ya watoto wa kike. Na ili kutengeneza kizazi kijacho, ni jinsi zote zinategemeana, si ndio? Ya kike na ya kiume. Lakini sasa wa kiume wameharibika, tumebaki wakina mama tu. Je, tutakuwa na kizazi kingine kijacho? Kitakuwepo? Sasa jambo kubwa ambalo tunatakiwa kufanya sisi wazazi, tumebadilika, tumekuwa na kazi, tunajifanya tuna kazi nyingi, na tunaporudi majumbani hatupati nafasi ya kuzungumza na watoto wetu. Aidha tunaishia kwenye WhatsApp au tukifika majumbani tunajifungia, tunasema tumechoka. Lakini matokeo haya ndiyo yameeleza kwamba watoto wetu sasa wanalelewa na WhatsApp, wanalelewa na watu wa mitaani ambao hawana maadili mema.
Mmoja wetu tunataka kujenga, kwanza tuheshimiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuheshimiane. Lakini pia tusidharauliane. Kila mtu na nafasi yake hapo. Wewe unamdharau, wewe una uwezo. Mimi leo mmenipa kadhamana hata ni kama vile kuwakilisha tu, lakini wapo watu wenye uwezo. Sasa kudharauliana hapana. Lakini pia tusifanyie unafiki. Unafiki kitu kibaya, kutengenezeana ajali. Ninawasihi sana msitengenezeane ajali. Kuna watu duniani hapa ni waongo mno. Lakini mimi nataka niseme mwongo ninamchukia sana kama vile kinyonga. Kinyonga ni mnafiki hakuna. Maana katibu akija kinyonga hapa atabadilika, atakuwa kama vile wewe. Akitoka hapa nje pale atabadilika kama vile vile. Sasa yule ni mnafiki mkubwa duniani hakuna. Sasa binadamu sio kabila hiyo.